Hii movie inaanza tukimuona bibie wa kuitwa Zara. Ni mwanamke mrembo sana, lakini namna anavyojiweka ni kama tomboy. Binti fulani hivi muhuni, msela, namba chafu, 23, 21, 42. Anaishi na wahuni wanacheza kamari. Lakini wakati wanaendelea kucheza kamari, ghafla simu yake ikaita. Akapokea, akaanza kuambiwa na daktari kwamba mama yako yuko hoi sana na tunahitaji fedha zote kumtibia. Bili imekuwa kubwa na fedha haipatikani. Lini utaleta hizo hela ili tuweze kumtibia mama yako? Akamwambia naomba nivumilie sana kwa sababu ninapambana kupata hizi hela ili niweze kumtibisha mamangu. Najua mamangu anaumwa lakini mimi sina fedha, naomba unisaidie daktari. Naomba uendelee kumtibu, mimi pesa yako nitakuletea. Zara anarudi kuendelea kucheza kamari na wahuni. Lakini baada ya muda tunaona kwamba Zara anaondoka akiwa amevaa kihuni, mlegezo, kalio nje, amefunga bandana kichwani, mkononi amefunga kitambaa, anakwenda kutafuta fedha. Pembeni anakutana kuna gari zimepaki za kishua tu. Anaingia kwenye gari moja na kuweza kufungua mlango, anakuta kuna briefcase. Akaichukua ile briefcase kisha akaenda pembeni kwenye kilinge chake kuanza kuikagua. Wakati anakagua akakuta kuna bahasha ina fedha nyingi sana. Lakini pia kulikuwa kwenye ile briefcase kulikuwa kuna document. Zile document akazitoa akazitupa chini, akakagua ile bahasha, akaweka mfukoni, kisha akaendelea na mambo yake. Baadaye tunaonyeshwa kijana anaitwa Ethan anarudi kwenye gari yake na kukuta ile briefcase haipo. Akawa kama amechanganyikiwa hivi. Akaanza kujiuliza briefcase imeenda wapi? Mbona niliiacha humu? Kwani imekuwaje? Baada ya kuona vile akarudi nyumbani Ethan na kuanza kurekodi video akisema kwamba kama kuna mtu ameona briefcase yake ina nyaraka za muhimu sana, kwa hiyo anaomba arudishiwe, na yote yule atakayemrudishia basi atatoa donge nono sana. Wakati ile video anairekodi, bibi Zara akaiona. Akasema hii briefcase ndio ile mimi niliyoichukua na hizi documents ndio hizi nilizochukua mimi. Basi akapiga simu ile namba iliyoandikwa pale, akamwambia bwana, mimi ile briefcase ninayo na naomba nikuletee. Zara akapanga miadi na Ethan waweze kukutana. Wakakutana vichochoroni. Kweli Zara kama amemletea briefcase Ethan na kumkabidhi na kumwambia kwamba dokumenti zako zote zipo humu. Mara ghafla polisi wanakuja. Wakamwambia dada, uko chini ya ulinzi kwa kosa la wizi. Umeiba briefcase ya mshikaji na wewe umechukua kila kitu humu ndani na tumekuja kukukamata. Dada akamwambia, ndugu yangu, mbona mimi tulikubaliana kabisa kwamba utanipa hela nikikuletea briefcase yako. Nimekutafutia briefcase kwa wahuni, nimekuletea. Alafu sasa hivi unanisaliti unaletea polisi. Polisi wakamwambia tuhitaji maelezo, utaenda kujieleza kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi, bibi wakati anahojiwa simu yake ikaita. Ilivyoita akasema naomba nipokee, hii ni simu ya daktari ambaye anamuuguza mama yangu. Bibi kweli akaipokea ile simu na kuanza kuongea. Wakati anaongea akaanza kulalamika na kumwambia daktari kwamba nitakupa pesa zako usijali, naomba umtibize mama yangu kwa sababu mama yangu anaumwa sana, naomba umtibu, nitakupa tu hizo fedha usijali. Kile kitendo kilimuingia Ethan na kusema kama huyu binti aliniibia briefcase kwa sababu ya shida, basi kweli atakuwa na shida na anahitaji msaada. Baada ya Ethan kuona vile akasema basi mimi naomba nifute haya mashtaka. Akamwambia yule mkuu wa kituo cha polisi kwamba mimi nafuta haya mashtaka kwa huyu mwanamke, naomba huyu mwanamke aachiwe kuwa huru, mimi naendelea mambo yangu. Mkuu wa kituo akamuuliza kwa nini? Akamwambia nimeamua tu kwa sababu nimeona hamna haja ya kuendelea na kesi ambayo vitu vyangu vyote nimevipata na hamna nilichokipoteza, kwa hiyo hamna haja ya kwenda kumshikilia. Kama alileta kwa usamaria wema basi tumwachie. Basi yule dada akaachiwa na polisi pale, akaendelea mambo yake. Wakati Ethan anatoka na gari yake, akamwona dada amekaa pale nje anaongea na simu. Akamuuliza kwani unaelekea wapi? Akamwambia mimi naelekea nyumbani. Basi naomba nikupe lift. Akamwambia ah, umenipeleka kituo cha polisi afu unataka unipe lift? Akamwambia hamna, mambo ya kituo cha polisi yameshaisha, panda kwenye gari nikupeleke nyumbani. Ethan akamchukua Zara na kuanza kumpeleka nyumbani. Njiani wakati wanaongea ndo akaanza kumuuliza, kwani una changamoto gani? Ndo akaanza kumuelezea kwamba mamangu mimi anaumwa, yuko hoi na mimi ndo mtu pekee ambaye ananitegemea, yuko hospitalini, nahitaji nimpelekee hela akafanyiwe matibabu. Akamwambia sasa sikiliza, hivyo ulivyovaa bwana, mimi sijavutiwa. Naomba nikupeleke dukani tukanunue vitu kisha nikupeleke hospitali kwa mamako kamuone. Akamwambia hapana, mimi sihitaji hivyo vitu vyote. Akamwambia hapana, mimi nitakupeleka dukani ukanunue mahitaji yanayohitajika kwa ajili ya mamako kisha ukamuone mamako. Wakati wako njiani gari iliharibika. Ilivyoharibika ikabidi jamaa aanze kulalamika kwamba gari yangu imeharibika, sasa tunafanyeje? Akasema haina shida, tuite vijana. Alivyoita vijana, walivyokuja pale wakadimandi hela nyingi. Zara akaanza kufokea na kuambia hivi, nyie mmeona kwamba sisi ni wakishua eh? Yaani gari imeharibika mnataka hela nyingi nyie kina nani? Alafu msiletee pigo hizo, unajua mimi mwenyewe namba chafu, unajua 28 kipaji nini? Oya, nitawazingua wanangu, nitawaharibia kinoma, yani msinizingue kisa meno niko na mshua mtaka kuniletea pigo zenu, nitawaharibia. Kile kitendo Ethan akikiangalia anasema, huyu bibi mbona ana ujasiri sana, kwani nini kimetokea? Lakini akapotezea. Ethan akamchukua Zara na kumpeleka hospitalini. Walipofika pale hospitalini wakakuta hali ya mama ni mbaya na daktari anasema kwamba hatuwezi kwenda kumtibisha kwa sababu hela zimeisha. Zile hela ulizotoa na mahitaji yanayohitajika ni mengi, kwa hiyo tunahitaji hela nyingine zaidi. Zara akaanza kumpigia magoti na kumwomba, naomba unisaidie mtibu mamangu, mimi hela nitakuletea tu. Ethan akawa anasikia zile sauti, ikabidi Ethan apande kwenda kuuliza kwani kuna shida gani? Yule dada akamwambia kwamba Bibi ameshindwa kulipia matibabu ya mama yake, kwa hiyo hatuwezi kuendelea kumtibu mama yake na kati hela ya matibabu haijapatikana. Ikabidi Ethan aseme naomba mimi niingilie kati hili swala, hebu nipeleke kwa mama yako. Ethan akaenda kule mama akaongea naye na akaambia, kwani kinahitajika kiasi gani kwa kuweza kupona wewe mpaka kufikia kuwa kwenye hali ya kawaida? Yule daktari akaambia kinachohitajika ni kiasi kikubwa sana, inahitaji zaidi ya milioni 5 ili mama aweze kupona. Ethan akasema haina shida, mimi nitashughulikia hilo swala. Baada ya hapo wakatoka wakaelekea nyumbani. Zara baada ya kurudi nyumbani sasa anajiuliza itakuwaje. Akaanza kutafuta kazi, anapiga simu. Bahati nzuri akawa amepigiwa simu ya kazi. Alipopigiwa simu ya kazi akaenda ofisini kupeleka bahasha na document kwa ajili ya ile kazi. Wakati yuko reception aliomba kwenda uani kwa ajili ya kujisaidia. Wakati anatoka Ethan akaingia. Kumbe ile ofisi ni ya Ethan. Na baada ya Ethan kuingia akasema kuna mtu anataka kuja kufanya interview ya kazi. Akamwita secretary wake akamwambia naomba uniitie huyo mtu nije nimfanyie interview. Kuingia Zara anamkuta ni Ethan. Akamwambia wewe uko hapa? Naye akamuuliza wewe ndio uliokuja kwa ajili ya interview ya kazi? Akamwambia ni mimi, lakini nahitaji kazi sasa nitafanyaje? Najua unaniona mimi nimevaa vibaya, nimevaa kama mwanaume, lakini unaona kama vile mimi sio professional, lakini mimi nahitaji kazi, mimi nina diploma. Akamwambia naomba uache vitu vyako hapo uondoke. Akamwambia najua una hasira na mimi kwa sababu ya briefcase yako, lakini sina namna, nahitaji kazi. Akamwambia weka bahasha yako hapo, ongea na mtu wa reception, atazipitia kisha atakupigia simu. Baadaye wakati Ethan amekaa nyumbani akafikiria, akaona lakini yule bibi ana shida, hebu naomba nimsaidie. Akampigia simu na kumwambia naomba uje nyumbani kesho uanze kazi kama msaidizi wangu. Zara alifurahi sana, akaenda hospitalini kumsimulia mama yake kilichotokea. Kesho yake bibie kweli alienda kwa Ethan akiwa amevaa kihuni kama kawaida, mlegezo, kaptula iko chini, makalio yako nje. Ethan ikabidi amwambie sasa sikiliza, kweli nimekupa kazi, lakini lazima ubadilike. Inabidi ubadilike, uanze kuonekana kama mwanamke na uonekane kama mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwenye ofisi. Kwa hiyo nitakupeleka shopping. Zara akamwambia shopping? Usiniambie kwamba hiyo hela ya shopping utanikata kwenye mshahara wangu. Ethan akamwambia hapana, hilo swala siwezi kukata kwenye mshahara wako. Nataka nikubadilishe the way unavovaa uonekane vizuri. Kweli kesho yake Zara alivaa nguo fulani vigauni refu la blue, mtoto shape imemkaa, nywele kazitengeneza, uso mzuri, alikuwa ni mrembo sana. Ethan alimwangalia akasema mashallah, pisi si ndio hii? Lakini kila akimwangalia akasema huyu ni mfanyakazi wangu, hamna namna nyingine. Zara akaanza kazi kama kawaida, lakini punde si punde, wakati bado wanaendelea kuongea pale, mchumba wake wa Ethan akawa amerudi kutoka safari. Na alivyoingia ndani akakuta toka ndani na mwanamke ambaye amependeza na shape nzuri sana. Yule bibie akabidi amuulize, huyu ni nani? Akamwambia huyu ni msaidizi wangu. Msaidizi wako? Hebu naomba tuende chumbani tukaongea. Basi Ethan pamoja na mchumba wake ambaye anaitwa Selena wakatoka kwenda ndani kwa ajili ya kuongea. Akamuuliza kuanzia lini wewe umeanza kuajiri watu tena wasaidizi wako wa kike pasipo kunijulisha? Akamwambia kwani kuna haja mimi kujulisha kuhusu wafanyakazi wangu? Akamwambia mimi ni mpenzi wako, mchumba wako, tunaelekea kufunga ndoa. Inakuwaje unaajiri mtu bila mimi kuniambia? Akamwambia huyo ni mfanyakazi wangu, kwa hiyo sihitaji kuhojiwa. Akamwambia sawa, basi tutaenda wote kazini kama ni mfanyakazi mwenzako. Akamwambia haina shida, ongozana na mimi. Basi Selena pamoja na Ethan na Zara walielekea ofisini. Kufika pale ofisini akamwambia nina kikao cha muhimu sana, kwa hiyo naomba unisubiri pale ofisini kwangu. Akamwambia hapana, mimi si mchumba wako na tunaelekea kuoana. Hamna haja ya kusubiri sebuleni, mimi nitakaa hapa hapa kwenye kikao. Akamwambia hiki ni kikao cha biashara na sio sehemu ya mapenzi. Akamwambia hapana, mimi ni mpenzi wako, mchumba wako, tunakaribia kuoana, kwa hiyo nitakaa na nitasikiliza kikao. Baada ya kikao walirudi nyumbani. Yule bibi akamfuata Zara na kumwambia nisikize nikwambie, huyu ni mume wangu na tunatarajia kufunga ndoa, kwa hiyo naomba ukae mbali na mume wangu. Kwanza hapa jikoni unafanya nini? Akamwambia mimi nataka nimwandalie bosi wangu chakula, ameniomba supu ya mboga mboga. Supu ya mboga mboga? Kwani mimi mpenzi wangu ameanza lini kula supu ya mboga mboga? Hebu toka hapa, nataka mimi nimwandalie chakula anachokipenda. Kweli bwana, Selena alikuwa hajui hata kupika, akaanza kuangalia mtandaoni, akampikia pilau. Lakini ile pilau ilikuwa ina chumvi nyingi na alikuwa ameunguza. Ethan baada ya kuila akasema mimi sikipendi hiki chakula kwa sababu kwanza umekiunguza, lakini pili umezidisha sana chumvi. Akaambia yule msaidizi wake, Zara, nilikwambia uniandalie supu ya mboga mboga, iko wapi? Akasema mke wako alikuja kunizuia akaniambia nisiendelee kuandaa. Akaambia lakini uliandaa? Ndio. Basi kaniletee mimi nianze kula. Yule mwanamke akamwambia, he, mpenzi wangu, umeanza lini kunidhalilisha mbele ya mfanyakazi? Yaani unakikataa chakula changu unataka chakula cha mfanyakazi? Chakula nilichokupikia kwa mapenzi ya dhati, mimi si ndo mpenzi wako, kwa nini unanifanyia hivyo? Ethan akamwambia chakula chako sio kizuri na mimi nataka kula chakula kizuri. Kwa hiyo naomba uache kunipigia kelele. Usiku wakati Zara amelala, Selena alimfuata akamwambia nisikilize, hii nyumba ni yangu na huu ni mume wangu. Kwa hiyo naomba uondoke, sitaki kukuona, msaada wako umeisha, nenda kwenu.
Basi bibi asubuhi alivyoamka kweli alienda ofisini. Baada ya kutoka ofisini akaenda nyumbani kwake, kisha akaenda kumwona mamake hospitalini. Siku ya kwanza ikapita na siku ya pili. Ethan hamuoni yule bibie. Ikabidi amuulize Selena, kwani Zara yuko wapi? Akamwambia Zara nimemtimua, nimemwambia aende kwake. Kwani si mamake anaumwa, aende kumuuguza mamake. Ethan akamwambia umemfukuza? Umemfukuza wewe kama nani? Kama mimi kama mama mwenye nyumba, kwani nyumba si ya kwangu, nina haki ya kumfukuza mtu yote? Ikabidi Ethan ampigie Zara kumwambia sikiliza, naomba urudi nyumbani. Kilichotokea sio kitu sahihi. Zara akamwambia mimi siwezi kurudi kwa sababu mwanamke wako hanitaki na amenifukuza. Mimi nitaendelea kuwa msaidizi wako ofisini tu, lakini nyumbani siwezi kuja kukaa. Ikabidi Ethan aende kumuona Zara pamoja na kumuona mama. Mama tayari amesharudi nyumbani, anaendelea vizuri. Akamwambia mama, unaendeleaje? Mama akamwambia naendelea vizuri, nafurahi kwa gharama ulizotugharamikia, kiukweli umenisaidia sana na afya yangu imetengemaa. Baada ya Ethan kumaliza ile maongezi na kuondoka, Selena alikuja tena pale nyumbani na kuanza kumfokea sana Zara. Akamwambia ina maana wewe ndo unafanya mume wangu mimi asikae nyumbani, anakuja kila siku kufuata wewe. Nataka ubaki hapa hapa, usirudi nyumbani. Nimekwambia usirudi nyumbani, sawa? Zara anashangaa, kwani mimi nimefanya nini? Mbona mimi sijafanya kitu chochote? Mamake anamuuliza, binti yangu, umeacha kwenda kufanya kazi, una kazi ya kufuata wanaume za watu? Akamwambia mama, mimi sijaenda kufuata wanaume za watu, mimi nilikuwa nafanya kazi tu. Akamwambia sasa na huyu ni nani? Akasema huyu ni mpenzi wake bosi wangu, lakini ni kivuruge, ni mkorofi, mimi hamna kitu chochote kibaya nilichokifanya. Akamwambia basi mwanangu, kama amekwambia hivyo baki tu nyumbani, unaenda ofisini, usiende kwake huyo mwanaume. Wakati Selena amerudi ndani, alikutana na document ambazo zile document zimeandikwa kwamba zinaenda kwa Zara William. Alivyoziona zile document akasema sasa tutaona kama hiyo kazi yako utaifanya bila hizi document. Selena akazichana chana zile document. Alivyozichana punde si punde ikabidi Ethan aanze kutafuta tena zile document. Anatafuta ziko wapi? Akampigia simu Zara akamwambia Zara, hebu njoo nyumbani mara moja. Zara alipokuja akamuuliza kuna document zilikuwa zimetumwa na zimeandikwa jina la Zara William, ziko wapi? Zara akasema mimi sijui, mimi nafanya kazi kila siku naweka document zangu sehemu sahihi, mimi sijui. Selena akaingilia kati akasema hujui? Ina maana wewe hujui document zipo na wewe ndo msaidizi, document zimeenda wapi? Ethan akamwambia kama amekwambia hajui basi maana yake hajui, usimlazimishe kitu ambacho hakijui. Akasema mimi sijui kiukweli, sijui. Akasema zile document zilikuwa za muhimu sana. Ethan akamwambia hizi document za muhimu sana, zilikuwa na mikataba ya mamilioni ya fedha na kampuni yangu, ni mikataba ya makampuni makubwa makubwa ambayo nimefunga kwa ajili ya fedha, na nisipozipata hizi document nitapoteza kazi, nitapoteza deal la mamilioni. Selena akabidi aogope, angalie chini, nini kinaendelea? Mbona sasa mimi sikujua kama ni za mume wangu, nimechana nikijua ni za Zara. Wakati Zara amerudi jikoni, ikabidi Selena amfuate Zara na kumwambia wewe ndio umesababisha haya yote. Mimi nimesababisha? Mimi kivipi? Wewe ndio umesababisha, mimi nilijua document ni za kwako, mwisho wa siku ikabidi nizichane nikijua ni za kwako ili usipate kazi, kumbe ni za mume wangu. Kwa nini hukuniambia? Akasema sasa mimi ningekwambia na kati sikujua. Mimi ningekwambia. Zara akamwambia wewe mwanamke umechanganyikiwa, eh? Mimi ningejuaje na kati mimi mwenyewe hizo document sijaziona? Na wewe kwa nini uchane document ambazo sio zako? Akasema mimi nilijua za kwako ndio maana nilizichana. Wakati bado anaenda kubishana, Ethan akaingia akasema wewe ndio umechana document zangu. Mume wangu naomba unisamee, nilijua sio zako, nilijua ni za Zara ndio maana nimezichana. Kwa nini uchane document ambazo sio zako? Kisa tu kwa sababu ni mwanamke ambaye anaishi hapa nyumbani na wewe humtaki ndio uchane document zake. Umenikera sana, naomba uondoke. Selena akaanza kumwambia wewe ndio umesababisha. Zara akamwambia we usinifokee, naomba ukaushe hapo hapo, kaa kimya, sitaki kusikia. Ethan ikabidi amfukuze Selena. Selena akaondoka pale nyumbani. Ethan akabaki na mawazo, kila siku ana mawazo, anaona mambo hayaendi, dokumenti zake zimeharibika. Lakini bahati nzuri Ethan aliweza kupata mkataba tena na ile kampuni ambayo alikuwa amechana mikataba yake, wakampa lile dili, akamuita Zara nyumbani, akamwambia nimeandaa chakula, nataka tuje tule wote. Zara akashangaa, unataka kula na mimi kivipi? Akaambia kwa sababu kuna muda mrefu sana nimekuwa nikikufikiria na nimeona kwamba wewe ni mwanamke wa kipekee. Toka umekuja kwenye maisha yangu umenibadilisha. Nimebadilika sana, nimekuwa mwanaume ambaye najipenda, nakula chakula kizuri, umekuwa ukinijali na kiukweli nimetokea kuvutiwa na wewe na nimetokea kukupenda. Zara akasema unanipenda mimi jinsi nilivyo, mwanamke ambaye sina mbele wala nyuma. Kwanza nilikuwa tomboy, nilikuwa navaa kihuni, umekuwaje ukanipenda? Akamwambia nilikupenda hivyo hivyo ulivyo kwa sababu wewe sio mtu ambaye unaishi maisha ambayo ni fake. Nimetoka kuvutiwa na wewe na nimekupenda sana. Zara akamwambia hata mimi nilikuwa nakupenda, lakini nisingeweza kukuambia kwa sababu niliona wewe sio level yangu, wewe ni mwanaume tajiri, halafu mimi ni maskini tu, sina fedha. Akamwambia no, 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 usiseme hivyo. Mapenzi hayachagui. Na kwa kuwa mimi na wewe tunapendana, nadhani ni wakati wa sisi kuanza kuishi pamoja. Basi Zara pamoja na Ethan walikubaliana na kuanza kuishi pamoja kwa furaha, na mapenzi hayo yakaendelea na yakadumu na yakadumu zaidi. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies Podcast. See you next episode. Bye bye.